Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naam, tungali visiwani Zanzibar. Mbunge wa jimbo la Wawi kwa tiketi ya CUF Ahmed Juma Ngwali ameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge huyo kusimamisha msafara wa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole ambaye anaendelea na ziara yake kisiwani Pemba.
Leo tarehe 2 mwezi wa 3, kwa kitendo cha kiungwana ambacho CCM mnafanya, basi naamua kujivua bunge na kujivua vyeo vyangu vyote vya chama kwa ajili ya wananchi wetu hawa ambao
Kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kutangazia ndugu yangu kwa hatua hii ya awali na kukaribisha sana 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 Chama cha Mapinduzi.
Naam, tukiwa bado tukiangazia siasa, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoa rai kwa wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho kuzingatia uwiano wa kijinsia katika uchaguzi ujao wa viongozi wa chama hicho pamoja na uchaguzi mkuu.
Zitto Kabwe ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam katika kikao cha maandalizi ya mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika kuanzia Machi 14 hadi 16.
Nyakati za sasa za siasa za dunia zinataka vyama kuzingatia uwiano wa kijinsia katika uongozi. Ni muhimu sana kuhakikisha kuwa wanawake wanachukua nafasi za uongozi wa chama. Kila mwanachama wa chama atakayepitishwa na vikao vya chama kuwa mgombea anafaa kuwa kiongozi wa chama chetu. Hivyo kila mgombea apewe nafasi sawa na kuwe na uwanja sawa na wa haki. Demokrasia tunayohubiri nje tuanze kuitekeleza ndani ya chama chetu.
Naam, tuangazie habari nyingine. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amewaagiza wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kukamilisha kipande cha barabara inayounganisha machinjio ya Vingunguti kwa wakati.
Jafo ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani Ilala.
Na hili ni mwelekeze mtendaji mkuu wa TARURA atume timu yake kuja kufanya tathmini jinsi gani barabara hii kipande kitatengenezwa vizuri kuunganisha barabara kuu ya Nyerere. Sawa? Lazima itengenezwe limradi kwamba watu, kwa sababu hapa leo hata ukipita hapa shughuli ni kubwa. Inawezekana hata mvua ikinyesha gari ndogo nini hazipiti. Na hapa tunaweka investment kubwa ya kitaifa.
Ujenzi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti inaigharimu serikali shilingi bilioni 8.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.